Kwanza kabisa leo ni siku muhimu sana. Leo ni siku muhimu sana, si kwa taifa letu tu la Tanzania, bali kwa Afrika katika swala la biashara inayohusu madini. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Barrick pamoja na Watanzania wazalendo walioshiriki katika mazungumzo haya ambayo yameanza tangu mwaka 2017. Kwa hiyo 17, 18, 19, leo ni 20. Zaidi ya miaka mitatu, lakini wanasema kawia ufike. Mimi nawapongeza sana na nawashukuru sana, lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kuweza kufanikia kwa jambo hili. Mengi yamezungumzwa na yamezungumzwa kwa hisia kali. Mheshimiwa Kabudi mengine hakuyaeleza alivyokuwa anapata misukosuko na kuteseka. Nilikuwa nampigia saa nyingine usiku saa 7, asipopokea naendelea kumpigia namba zake zote, akishapokea ni matusi. Ananizidi umri, lakini alikuwa mvumilivu sana na kupongeza sana profesa. Mimi ni shahidi wa kweli kwamba Watanzania wa kweli wapo katika nchi hii. Watanzania wenye ule moyo wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambao kwa masilahi yao wanatanguliza masilahi ya taifa kwanza badala ya masilahi yao binafsi. Kuzungumza na kampuni kubwa kama hii Barrick, ni kampuni kubwa duniani, ina mabilioni. Unapoingia kwenye mchezo hata wa kushindana, huku ng'ombe huku sungura, huyo ni heavyweight, huyo ni lightweight, inahitaji nguvu ya pekee ya Mungu. Na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa maaskofu, mufti, mashehe, mmekuwa mkiendelea kuliombea hili taifa. Ninajua tumetoka mbali. Wakati yale madini yalivyokuwa yakisombwa kwenye miaka mingi, na Watanzania tukaambiwa tuamini kwamba ni mchanga, na kweli Watanzania wengi waliamini ni mchanga. Lakini swali la kujiuliza tu, kama ni mchanga, kwa nini usafirishwe? Si wangekuwa wanachukua tu ziwani hapa baharini wanapeleka? Kwa nini wausafirishe kutoka Kahama mpaka wapi, usafirishwe mpaka kule? Kwa logic ya kawaida unaelewa kwamba haukuwa mchanga. Ni kweli mimi nimechukua chemistry, lakini nimechukua pia mathematics. Kwa hiyo kisha calculate zile ingredients zile, ninajua pia kujumlisha na kutoa. Lakini kama alivyozungumza profesa, haya mambo yanahitaji uzalendo, yanahitaji sacrifice, na bila sacrifice haya yote yasingetokea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana upande wa Barrick, na namwombea Fountains apone haraka. Nawashukuru sana ninyi mliokuja, lakini pia nawashukuru sana waliokuwa involved kwenye mazungumzo. Ni Watanzania wazalendo sana.
We imagine kutoka kwenye share ya 0 mpaka ukapata 16%, lakini pia faida itakayokuwa inapatikana ni 50-50. Ni ushindi mkubwa kwa maendeleo yao, lakini ni ushindi mkubwa kwa pande zote mbili, kwa upande wa Barrick na kwa upande wa serikali ya Tanzania. Katika historia aliyoizungumza Mheshimiwa Kabudi, ile partnership iliyokuwepo zamani ilikuwa sio ya win-win situation, na sisi wote ni mashahidi. Hata ukiwa na ng'ombe wako ameshikwa na simba, ukitaka kumtoa simba bado atakuua wewe mwenye ng'ombe, badala hata ya kukusamehe tu. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa, na mimi namshukuru sana Mungu. Napenda kuwahakikishia Barrick na wawekezaji wengine kote duniani, Tanzania is the best place for investment. Tanzania is the best place for investment. Na hasa kwa sababu Tanzania is a rich country, and it's true that we really need to share this on the win-win situations. Na hicho ndicho tulikokuwa tunakitaka.